Majira ya saa 3:30 asubuhi ya leo imetokea ajali katika eneo hili la Kidete, ajali ambayo imehusisha treni pamoja na lori la kampuni ya Yepi Mackenzie. Kwa hili lori la kampuni ya Yepi Mackenzie kuweza kugonga injini ya treni, na hii treni ilikuwa inatoka Kigoma kwenda Dar es Salaam. Baada ya kufika katika eneo hili na hiyo ajali kutokea, baada ya kugongwa na hilo lori, injini ilipoteza mwelekeo, kwa maana kuacha reli na kudondoka pamoja na mabehewa mawili. Treni hii ilikuwa na jumla ya mabehewa 14, na kutokana na kudondoka au kuanguka kwa haya mabehewa, jumla ya abiria 80 wamejeruhiwa. Kati ya hao 70 ni watu wazima na 15 ni watoto wadogo. Lakini huduma imetolewa vizuri, wote tayari waliokolewa na kukimbizwa katika hospitali zetu Kilosa na katika maeneo mengine kwa ajili ya huduma ya haraka. Lakini wenzetu wa Yepi Mackenzie vile vile wameweza kuleta mabasi ya kutosha na kuweza kuwachukua abiria wote waliokuwa wanasafiri kwa ajili ya kuendelea na safari yao. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu hapa ni kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama, wananchi, viongozi wa maeneo haya wameshirikiana kwa kiwango kizuri sana kuhakikisha kwamba kuna usalama na hakuna uharibifu au uvunjifu wote wa amani uliotokea katika eneo hili. Kama mnavyoona, jitihada zinafanyika hasa kuweza kunyanyua haya mabehewa na kuhakikisha kwamba kama yako salama ambayo hayakupata ajali, basi kwa kuyaandaa kwa ajili ya kuendelea na safari. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba wataka tu madereva waweze kuchukua tahadhari, hasa katika maeneo haya ambapo matengenezo yanaendelea ya hii reli yetu hii, ili kuweza kuepusha ajali kama hizi ambazo zinapotokea basi zinaleta matatizo, shughuli zinasimama, ujenzi unasimama. Kwa hiyo nisisitize tu hilo kwamba tumepoteza dereva wa ile lori kutokana na hii ajali, amepoteza maisha, lakini tuendelee tu kutoa pole kwa kijana huyu, lakini vile vile nitoe pole kwa wananchi wote ambao wameumia katika ajali hii, na tuweze kuombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kupona haraka ili waweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Kama jeshi la polisi tunaendelea kuweka ulinzi katika eneo hili tukishirikiana na wenzetu hawa wa Yepi Mackenzie kuhakikisha kwamba amani na utulivu unaendelea kutawala.
Kubwa sana. Kweli janga ni kubwa kwenye kata yetu sababu haijawahi kutokea kwa hivi karibuni. Lakini pia naomba tu nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa YAPI na wafanyakazi wa TRC kwa ujumla wao, kwa kweli wametupa ushirikiano wa hali ya juu sana. Tangu tukio limetokea tuko nao pamoja hapa, wamesaidia sana katika kuwaondoa wale wagonjwa, wale ambao majeruhi pamoja na mizigo yao. Wameleta magari, mabasi wamekuja kuwaondoa wale wote ambao abiria waliokuwa katika hii gari, na pia mkuja wale wagonjwa ambao wamepata majeruhi walikuwa kwenye vituo vyetu vya afya hapo cha Yapi na kule cha kituo cha afya cha kata, lakini wote wameondoka kwenda hospitali ya wilaya kwa ajili ya matibabu.